Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bihudahu wahtada bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, katika siku ya leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimependelea tukumbushane kuhusiana na jambo ambalo limetokea hapa Tanzania, kwa sababu jambo hili kiujumla wake linakuwa lina baadhi ya ahkam ambazo zinahusiana na dini yetu ya Kiislamu. Yaani jambo hili lina mambo muhimu ambayo mwanadamu inatakikana kama Muislamu atambue katika kuliendea na kulipokea. Jambo lenyewe ndugu zangu katika imani ni haya matukio ya kwamba kuna wizi wa sehemu za siri. Nadhani jambo hili lilianza Tunduma, matukio watu wameyaona katika mitandao ya kijamii kwamba kuna watuhumiwa ambao wanatuhumiwa kuwa wameiba sehemu za siri za wanaume wenzao na wanapigwa. Lakini pia baada ya Tunduma likasikika Dar es Salaam, na mpaka kufikia hii leo pia taarifa zimenifikia kwamba limetokea hapa Dodoma kwetu maeneo ya barabara ya 7, na alhamdulillah kwamba katika watu ambao walikuwa karibu sana na hili tukio ni katika watu ambao ninawaamini, nikawapigia simu wakanithibitishia kwamba ni kweli kuna kijana ambaye sehemu zake za siri zimepotea baada ya kuguswa na huyo ambaye ni mtuhumiwa. Walibahatika kumpata na kumpiga, na polisi wakaja wakambeba na kwenda naye kwa ajili ya utaratibu mwingine. Kwanza kabisa ndugu zangu katika imani, mimi ningependa nilizungumzie katika upande wa kisheria kwamba uchawi upo kwa sababu umethibitishwa na Qur'an tukufu, lakini pia umethibitishwa na Sunna, yani maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, miongoni mwa aya chache ambazo zimeelezea uchawi, nikiogopa kutaja aya nyingi kwa kuhofia kurefusha, Mwenyezi Mungu anasema innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Anasema ama hakika kilichofanywa au walioyafanya ni vitendo vya kichawi, na ama hakika uchawi au mchawi afaulu vyovyote ajavyo. Hii aya imetaja uchawi ndani yake, lakini pia katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamuru tujikinge akasema wa min sharri naffathati fil uqad, najikinga na shari ya wale wachawi wa jinsia ya kike wanaopuliza katika mafundo. Aya hizi mbili zitutoshe kwamba ni dalili ya kuthibitisha uchawi, na hii ndio itikadi ya Muislamu kwa kulingana na kitabu cha Mola wetu kwamba uchawi upo. Ndugu zangu katika imani, kwa namna hiyo hili tukio vyovyote litavyokuwa lina ukweli au halina ukweli, lakini limethibitishwa na watu ambao kwa upande wangu ninawaamini. Mimi ningependa niongelee katika upande wa solution yake ambayo imeelezwa inafanywa na wengi, kwamba imeonekana ili kujikinga na tukio hili, basi dawa pekee ni kuvaa pini. Watu wanavaa pini, wanavalishwa pini, na pini mpaka imepanda gharama. Pini watu wananunua mpaka shilingi 2000 kwa ajili ya kujikinga na tukio hili lenye kutisha ambalo limesambaa, taarifa zake zimesambaa kwa Watanzania wengi. Sasa nataka tutizame Uislamu, sisi kama Waislamu, je, uvaaji wa pini ni jambo ambalo linaruhusiwa kisheria kwetu au jambo hili litakuwa lina madhara gani katika imani yetu? Ndugu zangu katika imani, katika dini yetu ya Kiislamu ni haramu mtu kuvaa hirizi, na hirizi Ni kitu chochote ambacho kitavaliwa kwa malengo au kwa manuizi ya mtu kujikinga na kile ambacho anakiogopea madhara yake, au kujikinga na husda, au kujikinga na uchawi, au kujikinga na kijicho. Chochote kile ambacho mtu atavaa, hata kama ni nyuzi mtu akiichukua kisha akaivaa kwa malengo kwamba anajikinga na shari za wachawi au vijicho au basi itahesabika hicho alichokivaa kuwa ni nini? Itahesabika kuwa ni hirizi. Hata baadhi ya watu huvaa nyuzi ya sanda baada ya kutokea msiba, ile pia ni hirizi. Lakini pia Waafrika wengi huwa wanawavalisha watoto wao mivuje, mivuje nadhani maarufu, pia ile ni hirizi ambayo kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu kitendo kile ni haramu, haifai Muislamu akavaa hirizi, na kitendo hichi kinaingia katika shirki. Ima itakuwa ni shirkun akbar au itakuwa ni shirkun asghar, ni shirki kubwa au shirki ndogo, kutokamana na itikadi ya mvaaji atayokuwa nayo. Kwa maana ya kwamba wanazuoni wanasema kama mtu atavaa hirizi alafu akawa na itikadi ya kwamba ile ni sababu lakini mtendaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo itakuwa ni shirki, itakuwa ni shirki ndogo. Lakini kwa yule ambaye atavaa hirizi alafu akawa na itikadi ya kwamba hirizi yenyewe ndiyo inatenda, inamkinga na madhara, inamkinga na kile anachokiogopa, basi ni kwamba hiyo itakuwa ni shirki kubwa. Na shirki kubwa, ndugu zanguni, katika sifa zake ni mukhriju minal milla, inamtoa mtu katika Uislamu, yani yakhruju bisababihi almuslim min dairati alislam, kwa sababu yake mtu anatoka katika boma au zizi la Uislamu, anakuwa kadirtadda anil islami, anakuwa ameritadi katika dini ya Kiislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuizungumzia shirki kubwa akasema, innahu man yushrik billah fakad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar, atakayemshirikisha Allah basi Allah amemharamishia pepo na makazi yake ni motoni, na watu madhalimu hawatopata wa kuwanusuru. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamuriwa nipigane na watu mpaka washuhudie la ilaha illa Allah, ai la maabuda bihaqin illa Allah, kwamba hakuna mwabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ama hakika Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa na anasamehe dhambi isiyokuwa hiyo kwa amtakaye. Kwa aya hizi ndugu zangu katika imani zinaonyesha ubaya wa ushirikina mkubwa. Kwa hivyo mtu ambaye atavaa hiyo pini akaamini pini ile inamkinga na haya madhara ya kuibiwa sehemu za siri, basi ni kwamba moja kwa moja hatari inayopatikana inamwingiza itikadi hii katika ushirikina mkubwa, ambao ushirikina mkubwa sifa yake ni kumtoa katika Uislamu. Na kama ikiwa hata itikadi kwamba hii ni sababu lakini mtendaji ni Allah, inakuwa ni shirki ndogo, yaani ni katika shirki ndogo. Na shirki ndogo daraja yake wanazuoni wanasema ni katika kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa, ambao madhambi makubwa labda mtu ili anielewe ni sawasawa na vile azina, mtu kuzini, au katlu nafs bighairi haq, au mtu kuua pasina ya haki, au mtu kuiba, kusengenya, kufitinisha. Hii ni katika kabairi dhunub, ni katika majidhambi makubwa ambayo mtu akifa bila ya kufanya toba anastahili kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ikiwa mtu ataivaa hiyo ilizi akawa na itikadi ni sababu tu, lakini mtendaji ni Allah, inakuwa ni shirki ndogo, lakini ni katika madhambi makubwa kama aliyezini, aliyeua na mambo mengine. Na ukiitikadi yenyewe hiyo ilizi inatenda, basi inakuwa ni shirki kubwa. Hivyo ndugu zangu katika imani, haitakikani kwa mujibu wa dini ya Kiislamu Waislamu kuvaa hizo pini, haitakikani Waislamu wa kuvaa hizo pini kwa maelezo ambayo tunayapata kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano mtume alisema, man taallaka tamimatan fakad ashrak, yeyote ambaye ataning'iniza ilizi tamima, Basi ni kwamba atakuwa amefanya ushirikina. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema inna ruqa watamaim watiwala shirku, ama hakika ruqa, visomo ambavyo vinasomwa tofauti na Qur'ani na majina ya Allah na sifa za Allah, lakini pia watamaim na hirizi, watiwala na tiwala ni kitu ambacho kinampendezesha mke kwa mume au mume kwa mke, ambao kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema limbwata. Vyote hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika ushirikina. Kwa hivyo Muislamu, chukua tahadhari sana na tambua kwamba dini yako ya Kiislamu hairuhusu uvae, hata kama habari hizi zitakuwa zina ukweli. Na tutambue kwamba vitisho hivi vinavyoonekana ni dalili ni kipimo cha kujulisha ukweli wa imani yetu. Hata kama vitisho hivi vipo, basi Muislamu inatakana usimame na useme hapana, Uislamu umenikataza mimi kuvaa hirizi na kuvaa hizo pini kwa lengo la kujikinga usiibiwe sehemu zako za siri ni katika hirizi. Usivae Muislamu, kwa kuwa ukivaa utakuwa umevaa hirizi, na hirizi ina hukumu zake katika dini yetu ya Kiislamu, hukumu za kisheria kama jinsi tulivyoashiria kwa uchache. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, nilipenda sana tutanabaishane kuhusiana na jambo hili. Vyovyote itavyokuwa linatisha, Muislamu inatakana asivae hirizi. Nini labda cha kufanya? Mtu atauliza, sasa nifanye nini? Cha kufanya ndugu zangu katika imani, katika swala hili ni kubakia katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume tayari sisi Waislamu katufundisha kinga, katufundisha kinga, na Mtume katufundisha namna gani tunaweza tukajikinga na wachawi, namna gani tunaweza tukajikinga na vijicho, namna gani tunaweza tukajikinga na husda. Mtume kashafundisha. Kwa hivyo Muislamu ni kurejea katika zile adhkari za kisheria ambazo zimefundishwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Sunna, lakini kuna aya ndani ya Qur'an tukufu ambazo zimethibiti ni kinga tosha kwa uchawi, kinga tosha kwa kijicho na ni kinga tosha kwa husda. Hivyo Muislamu inatakana urejee tu kwa yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata utatuzi wa swala hili. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki tuwe tumeyasikia haya na kuweza kuyafanyia kazi, na atujalie msimamo wa kuyafanyia kazi sheria, kufanyia kazi sheria ya dini yetu tukufu na maelekezo ambayo tunapewa na wanazuoni kwa munasaba wa yale ambayo yamekuja katika kitabu na Sunna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa jazakumullahu ahsanal jaza wa barakallahu fikum.